Na mtazamaji, taarifa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari awamu hii ni kuhusiana na taarifa ya baadhi ya Wakenya ambao wameanza kumshambulia rais wa sasa William Samoei Ruto, wakisema kwamba huenda mnamo mwaka 2027 Ruto huenda akajipata mahali pabaya. Kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa ni kwamba huenda Ruto akakosa kura kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya, ama nazungumzia western part of Kenya. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba kwa sasa Raila Amolo Odinga ameanza kupata uungwaji mkono eneo la magharibi mwa Kenya, na huenda mambo yakawa tofauti kwenye mwaka ujao, mwaka 2027, wakati ambapo kura zitakuwa zinapigwa, wakati ambapo Rais William Ruto atakuwa anatafuta hatamu yake ya uongozi kwa tamu ya pili. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, lakini kwa upande wake mbunge ambaye anajulikana kama John Waluke ameweza kufunguka na kuweza kulizungumzia swala hilo akisema kwamba hizo ambazo wanaeneza ni porojo tu, na akisema kwamba mnamo mwaka 2027 bado wao kama wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya wataweza kumpigia Rais William Samoei Ruto kura na kuweza kuteuliwa kwa mara ya pili kama kiongozi wa taifa hili la Kenya. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Kumbuka baadhi ya Wakenya wanasema kwamba kulingana ama kutokana na ile hali ngumu ya maisha ambayo inashuhudiwa hapa nchini Kenya, huenda Ruto akaweza kupoteza umaarufu na huenda ikasababisha yeye kuweza kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini wengi wanasema kwamba bado Ruto anafaa kuweza kupewa muda wa kuweza kuhudumu kama rais wa taifa hili la Kenya. Je, unafikiria kwamba 2027 kuna uwezekano Ruto akapoteza ama hiyo ni ndoto tu? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.